Jina la Yesu. Tuko mbele za uso wako tena wakati huu wa jioni, na hasa kwa ajili ya kumalizia somo la mwisho la siku ya 8. Umeongea nasi Bwana, tumesikia sauti yako kwa njia mbalimbali. Umetugusa kwa uponyaji, umetugusa kwa mafundisho, umetugusa kwa kututia moyo, umetugusa kwa kutupa mambo mapya katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Tunakushukuru kwa ushirika ambao tumekuwa nao. Tunakushukuru Bwana kwa Roho Mtakatifu aliyezungumza nasi. Na wakati huu tunapoingia katika kipindi cha mwisho siku ya leo, tunaomba Bwana unene nasi. Nitumie kama chombo chako tu, na lile jambo ulilotamani tu kusema we mwenyewe siku ya leo na kulitenda mwenyewe, ukalifanye kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Kwanza namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa pamoja nanyi kwa wiki nzima. Haikuwa rahisi kama ndugu anavyosema, nilitamani kukataa kuja kabisa kutoka moyoni. Nilikuwa ninatakiwa kuwa Nairobi kwenye mkutano wa kimataifa ambao nimehudumia kwa miaka kadhaa. Huwa tunakuwa na mkutano kule nchini Kenya unaoleta viongozi mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania na kutoka taifa la Israeli. Kwa hiyo tunakuwa na maombi, tunakuwa na mafundisho ambayo yanagusa zaidi taifa la Israeli. Tunakuwa na mara nyingi na balozi wa Israeli katika hiyo mikutano na watu wengine ambao wanafanya huduma pana ya kusaidia taifa la Israeli kiroho. Mimi ni mshirika wa huo mkutano. Ulikuwa unaanza tarehe 5 na mkutano wenu unaanza tarehe 6. Kwangu mimi ulikuwa ni mkutano wa heshima sana katika nchi ya Kenya, unaleta viongozi wa nchi vile vile. Na nilikuwa na kigugumizi kusema mwaka kaka huu sitakuja. Ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo nilisema dakika za mwisho mno kwamba sitakuja. Kwa hiyo nilikuwa na hilo jambo. Lakini nilikuwa na mambo mengine ya kihuduma ya kufanya. Lakini namheshimu sana mchungaji Metili, aliongea kwa unyenyekevu sana. Na mimi nilikwisha amua kwa umri wangu sitafanya tena mikutano ya siku 8. Hiyo nilikataa. Nitakuwa nafanya mikutano ya siku 3, ikizidi sana siku 4. Ndio maana unaona nitaenda Nairobi, mkutano unaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nakuwa nimemaliza. Aliposema siku 8 tena kufundisha tu imani na matendo ilikuwa ngumu sana kwangu. Lakini Mungu Roho Mtakatifu akanisukuma ili niweze kuja kuwa pamoja nanyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho Mungu amesema, basi ni yeye mwenyewe amesema. Sikujiandaa kwa mambo makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Najua kuja kwangu hapa kumezaa mambo mengine yatakayoendelea kutokea, mtayaona nyewe wenyewe, na nimemwomba Bwana yaendelee kutokea mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru wote, wachungaji, wanakamati waliohusika, wahudumu, waombaji na wote waliohusika kwa ajili yangu. Na washukuru sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Nimepata nguvu, na niliwaambia ya kwamba nilitoka katika uponyaji wa muujiza wa kensa. Nilipokuwa nakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, walinifikiri nisiendeshe gari, sina nguvu, yani kwisha kabisa. Lakini bado niliweza kwenda kwa gari. Nilikaa Dar es Salaam kama miezi 2, na kule nilikuwa naendesha gari mwenyewe. Kama nilivyowaambia, ninakwenda hospitalini, watu wanafikiri mimi ni profesa au daktari fulani aliyekuja kutembea huko, kumbe ni mgonjwa. Nimerudi kutoa ripoti KCMC. Baada ya vipimo wananishangaa, wanauliza nani alikuwa anakuendesha? Ni mimi. Nani alikuwa? Kila kitu ni mimi. Wananitazama kama mgonjwa, alafu sionekani mgonjwa. Nikaenda kupima vipimo mara 3 vya kuhakikisha kwamba nimepona 100%, na vipimo vyote vilionekana nimepona kabisa. Yaani nina afya kuliko watu wengine wazima, nina afya kabisa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, Mungu ameniponya na Mungu amenipigania. Kwa hiyo kule KCMC wakijua kwamba ni mgonjwa na wamenipima, bado nilihubiri kule KCMC. Nilikuwa naingia kuhubiri, madaktari wanashangaa, mbona anahubiri na sisi tulimwambia akae tu, ameishiwa nguvu, sijui miguu itashindwa kutembea, wananiambia sijui utatembea na wheelchair. Yaani walilipa risala, ningezisikia hizo risala ungenikuta nimelala kitandani na ngojea kufa wiki ijayo. Lakini nilizikataa kwa jina la Yesu na nimekuwa mzima hivyo muda wote. Sasa ninaposema kwamba niko kwenye semina huku Arusha tena, hata watoto wangu wanatetemeka, baba unahubiri? Naambia yeye siku 8. Sasa wewe, naambia nimepona. Hata watoto wangu hawaamini kama nimepona, wanataka nilale pale nyumbani ninywe supu ili nipate nguvu zaidi katika mwili wangu. Kwa hiyo nimesema hivyo kwa kifupi ili mjue kulikuwa na mapambano ya kifamilia, mapambano ya kiafya, mapambano ya mikutano, mapambano ya ratiba, lakini namshukuru sana Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuwa pamoja nanyi. Semina hii sio semina ya kuandika notes. Kama umeandika na kushukuru. Ni semina ya kuweka haya mambo katika vitendo. Ni ya kufanya semina hii ikuhuishe, ikubadilishe, ikufanye kiumbe kipya, uanze vitu vingi kwa upya katika jina la Yesu. Ndio lengo la hii semina. Sikutamani uandike notes nyingi sana, lakini natamani wewe uwe notes za kwenda huko kwenye jamii. Watu wakiona umetoka kwenye semina waseme hakika hiyo semina ilikuwa ya baraka. Umebadilika kwenye ndoa, umebadilika kazini, umebadilika kwenye biashara, umebadilika chuoni, kila mahali umebadilika katika yale mambo yote ambayo tumeongea, na singependa niyarudie. Nitarudia kidogo mambo machache. Naangalia muda wangu hapa, naona kama sina muda wa kuhubiri. Ni kama leo tunafunga tu semina yetu, muda umekuwa mfupi. Katika tuondoke usiku. Mathayo mlango wa 14. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mathayo 14, 14 hadi 16 unasema hivi: Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Hawa watu wana njaa, wamekuja sawa kufanya ibada Yerusalemu, wameona miujiza na ishara za Yesu Kristo, na sasa wamemfuata kwa mafundisho yake na uponyaji. Hawa watu ni watu maelfu. Ile mifano ya Yesu kulisha, sio mifano, lakini habari za Yesu kulisha watu maelfu, hii ni mojawapo. Sasa hawa watu wamechoka, watu wanasikia njaa, imefika jioni. Huyu Yesu mtenda miujiza na maajabu yuko katikati na pamoja na watu hawa. Wanafunzi wanamwendea. Inawezekana alikuwa bado anaendelea kuponya wagonjwa, bado anaendelea kukemea mapepo, bado anaendelea kufundisha. Hapa haielezi hata ni mwanafunzi gani alikwenda, lakini anasema wanafunzi wake walimwendea, kama walikuwa watatu, wanne au wote 12 sijui. Wakamwambia Yesu, samahani, inaonekana hujajua kinachoendelea. Unafurahia tu kuponya watu, kuponya watu, lakini umejisahau kwamba sasa hivi ni usiku unaingia, huku tuliko ni nyika tupu, hakuna chakula, hakuna maduka, hakuna chochote. Kwa hiyo tunakusihi, simamisha huduma yako, acha huduma yako, waambie hawa watu waende zao kwa vijijini wakajinunulie vyakula. Ni vijiji gani? Hata hatujui. Lakini mstari wa 14 unasema hivi, alipoona mkutano mkuu aliwahurumia. Nakumbuka hili neno tulijifunza jana, kuona huruma ya watu wanaoteseka, Huruma ya watu ambao hawajaokoka, huruma ya watu wenye njaa, huruma ya watu wanaotuhitaji. Usipokuwa na huruma huwezi kuwahudumia. Hiyo tumejifunza katika semina yetu hapa. Tulisoma Mathayo mlango wa 9 kama tulikumbuka, lakini Yesu aliona watu wamechoka, watu wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchunga. Yesu akawahurumia. Na sisi ili tufanye huduma kwenye jamii lazima tuwe na huruma ya kimungu. Nitaongea tena na kugusa kidogo habari ya Msamaria mwema. Alipomuona yule mtu aliyekuwa ameanguka chini, akamhurumia, akaenda kumgusa na kumsaidia. Hawa watu hawajui kwamba Yesu anahurumia watu. Kwa hiyo wanakwenda kuambia, achana na hawa watu, waache waende zao wakajitafutie chakula. Yesu anasema mstari wa 16, kuna kitu kinaitwa udiakonia. Nyewe wanafunzi hamkijui. Kwa hiyo mstari wa 16 kama anawaambia fanyeni udiakonia, wapeni ninyi chakula, wapeni ninyi chakula. Huduma tulizojifunza hapa wapendwa, tunahitaji kugusa kanisa. Tutaangalia kidogo. Tunahitaji kugusa jamii, kugusa familia zetu, kugusa wanaotuzunguka. Na mara zote jaribu linalokuja kwetu ni kusema waambieni hawa watu waondoke waende zao, hawa ombaomba waende zao, hawa wavuta bangi waende zao. Na sisi tunasema hivyo, na mara nyingine mnisamee, hata kanisa linasema hivyo hivyo, hawa wanaoombaomba waache waende zao, hawa wavuta bangi waache waende zao, hawa waliopotelea kule stendi waache waende zao, hawa waliopotelea kule sokoni waache waende zao, makahaba wanaozunguka huko mjini kujiuza usiku tunasema waache waende zao. Kila mtu anasema hao wenye shida watuhusu, waache waende zao. Swali la kujiuliza ni hili: wewe ambaye umekuja hapa leo na umekaa kwenye semina hii kwa siku 8, wewe unayeangalia online mambo tuliyoyajifunza katika semina hii, bado unasema waambie waende zao? Sasa nirudie tu kwa kifupi mambo machache ambayo niliongea, na kwa sababu ni siku ya mwisho. Tulisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9. Na kwa wale ambao mnaandika, andika kitabu cha Warumi mlango wa 3 na wa 4, wote wa 3 na wa 4. Tulijifunza juu ya kuhesabiwa haki kwa neema kwa njia ya imani. Tulikaza hicho kitu kwamba tunahesabiwa haki au tunaokolewa, tunakombolewa, lolote unalotaka kutumia, kwa njia ya imani. Waefeso anakaza kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini kwa njia ya imani. Imani ni mkono unaonyooshwa kupokea zawadi ya wokovu unaopatikana kwa Yesu. Usiponyoosha imani kupokea, utabaki hivyo hivyo na dini yako. Lakini Yesu amelipa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya msamaha wetu, kwa ajili ya upatanisho wetu, kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunahitaji tu kunyoosha mkono na kusema tunapokea hiyo zawadi, na tunaipokea na kuiweka ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tulitazama tukaona ya kwamba hatuokolewi kwa sababu ya matendo. Ndivyo tulivyosoma, hatuokolewi kwa matendo, lakini matendo ni matunda. Matendo ni ushahidi, ni ushuhuda kwamba sisi tumeokoka. Na ndicho kitu ambacho Yakobo amekikaza sana. Tumesoma Yakobo mlango wa 2. Pata nafasi ya kusoma Yakobo mlango wa 2 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20. Anasema imani isiyokuwa na matendo imekufa. Maana yake kila mtu anayesema anamwamini Yesu, ameokoka, amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amehesabiwa haki. Maana ya kuhesabiwa haki tulisema ni kuhesabiwa kama mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi tena. Kama ndivyo ulivyohesabiwa. Yakobo anasema ni lazima tuone matunda, ni lazima tuone matokeo ya mtu aliyeokoka. Huwezi kusema nimeokoka na matendo yako hayaonekani. Maana yake kama una imani bila matendo, haijalishi umeokoka mwaka gani, miaka mingapi iliyopita, imani yako imekufa. Ndivyo Yakobo alivyokaza.
Na sisi tukasema, wapendwa, kama tumempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima tuwe na matendo, matendo ya huruma. Tuliongea habari ya matendo mengi, labda leo nitagusa kidogo ninapomalizia. Jambo la pili ambalo tulilikaza kwa uzito zaidi ni udiakonia. Diakonia. Na tuliongea nini maana ya diakonia. Diakonia ni wale watu ambao kila mmoja Mungu amempa karama. Kama tulivyosoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 na mstari wa 10, kila mmoja wetu amepewa karama na Mungu. Kwa hiyo hiyo karama tunatakiwa tuitumie, na diakonia ni ile huduma tunaofanya kwa watu wengine. Mungu ametupa neema ya kufanya huduma kwa watu wengine. Na nilikaza tusiache huduma ya diakonia kuhudumia wenye mahitaji, wajane, yatima au wavuta bangi na watu wengine wengi wanaotuzunguka, wasiokuwa na nyumba, watoto wasiokuwa na ada, wagonjwa hospitalini, kwenda kuwaona na kuwatembelea. Tusifanye hiyo kazi ya udiakonia tukaiachia kanisa tu, kwamba kanisa na wainjilisti na wazee ndio kazi yao kutembelea watu, ndio kazi yao kusaidia watu. Hapana, tuliona kwamba wote tumeitwa kufanya kazi hiyo ya udiakonia. Na jambo la mwisho ambalo tumelikaza sana ni kwamba hatuendi peke yetu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Alisema kwa wanafunzi, kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo utokao juu. Na walipojazwa Roho Mtakatifu walifungua milango. Kule walikuwa wamejificha kwa woga, kwa mashaka, kwa kuogopa Wayahudi na watu wengine, walifungua milango na wakahubiri. Petro aliyemkana Yesu mara tatu ndiye aliyehubiri injili ya kwanza, na wanaume 3,000 walimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Na tunaona kanisa la kwanza liliendelea kukua kwa watu waliokuwa wanaokolewa kila siku. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikaze tu hayo mambo machache kama kujikumbusha kwamba Mungu atusaidie ili tuondoke tuwe watumishi. Sasa tunaongea habari ya matendo. Imani unayo tayari, umempa Yesu Kristo maisha na matendo yako yanatakiwa. Katika Injili ya Mathayo mlango wa 5, Yesu alipokuwa anahubiri kwa habari ya ile hotuba ya mlimani, alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sio mtakuwa nuru, hapana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Halafu anasema nuru yenu na iangaze mbele za watu. Kwa hiyo nuru yetu haiangazi mbele za huko nyuma ya pazia, mbele za watu. Tunatakiwa kuonekana mchana, usiku, sokoni, nyumbani, chuoni, mahali popote tuwe nuru. Na hiyo nuru yetu inaangaza kwa watu wote. Lengo la nuru kuangaza ni ili watu watuone sisi. Biblia inasema wayaone matendo yenu mema, good works, kwa sababu imani inatusaidia kutenda matendo mema. Yesu anaruhusu, anasema wayaone matendo yako mema. Unajua kama umeokoka na watu wanakufuatilia fuatilia, wanakwambia yule msichana ulikuwa umesimama naye pale ni nani? Anakuuliza tu, yule msichana ulikuwa kwa sababu ilikuwa kama saa moja kasoro hivi, kuna kagiza giza pale, alikuwa nani? Wacha kujifanya kama wewe ni nyuki mkali. Mimi msinifuate fuate, mmeshaanza hapa kwenye kanisa kumejaa wanafiki, kumejaa wambea. Sio wambea, tunataka kuona matendo yako mema. Kwa hiyo pale naona kama kulikuwa hakuna matendo mema. Yule mwanamke ulikuwa mmempakia kwenye gari, ndugu yangu, naona mnacheka, mnagonga tu mikono. Ni nani? Ni nani? Niacheni. Unajua Arusha mimi nahama usharika. Usihame. Tunataka kuona matendo yako mema. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hatukufuatilii fuatilii. Biblia inasema lazima uendelee kuwa nuru mbele yetu, tuone matendo yako mema. Dada, unapokea mshahara wa shilingi 300,000. Tumekuona umevaa gauni la shilingi 450,000. Hebu tuambie tu, ni nani amekununulia hilo gauni? Hii, wameshaanza. Arusha mjini ni wambea. Unajua pale Arusha kumejaa sijui kabila gani. Ni wambea. Tuambie dada, usikute una mchepuko. Kwa hiyo sio kwamba tunakufuatilia fuatilia, tunataka kuona matendo yako mema ili tumtukuze Baba aliyoko wapi? Mbinguni. Kama ni machafu tukukemee, kama ni machafu tukusaidie. Kwa hiyo wacha kuwa mkali. Kwa hiyo anasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Nilipokuwa hospitalini Dar es Salaam kwa muda huo nilisaidia watu wengi sana fedha, wagonjwa. Sikujua kama dunia ina wagonjwa. Wewe acha utani. Kuna wagonjwa wa kensa walikuwa pale. Yaani jamani, hawana fedha, hawana chochote, wanakuja kwa shida. Unaona mtu amekuja Jumatatu mpaka Ijumaa, kavaa shati lile lile na hivi. Kwa hiyo nilikuwa naenda na watoto wangu hospitalini, wanakuja ninawapa pesa wawape hao watu. Hapa na sikutaka nionekane nikitoa. Kwa hiyo mtoto wangu ataenda naye huko nje, tumeombea wagonjwa kwenye gari. Dada mmoja alikuja ana kensa, ameshafanywa operation, kensa imerudi, sasa hali yake imekuwa mbaya kabisa. Alikuwa anachukua masters huko chuoni mahali, sasa amefika mahali hawezi tena, na anaona kwamba sasa anakufa. Baba yake nilimfahamu zamani sana, nilipokuwa nahubiri Mwanza na Bukoba huko, na mara nyingi alinikaribisha kula chakula, nikashangaa nimemkuta na mabinti wakubwa, na sasa huyu binti anaumwa, ameshakata tamaa, hataki tena kutibiwa. Tukasikia kitu cha kusema tumuombee. Kwa hiyo tukamuita yule binti, tukaingia kwenye gari la huyu baba, tukamwekea mikono mimi na mtoto wangu, tukakemea ile pepo la mauti, tukakemea kensa na hivi, tukachukua namba yake ya simu. Alafu siku ya tatu tumesahau kwamba yule binti alikuwa anaumwa, mbona hatumuone hospitalini? Nikampigia baba yake simu, baba samahani, yule binti mbona hatumuoni tena, hali yake ameshaondoka. Pale mlipomwombea kwenye gari alipona, amesharudi huko Mwanza, amerudi chuo kikuu kumaliza masters yake. Yaani fikiri mimi bado niko hospitalini, tuliyemwombea amepona na amesharudi kwenye chuo chake anaendelea. Kwa hiyo nilifanya huduma pana ya udiakonia mahali pale. Kwa hiyo nataka niseme tu, Mungu amekuweka pale ulipo, kama ni shuleni, ni nyumbani, mahali popote. Usimwambie Yesu waambie hao watu waende zao. Hapana, waite, waombee, wasaidie katika jina la Yesu. Katika Mathayo mlango wa 25, sasa sikupi tena mistari, nakupa kazi ya kwenda kusoma. Mathayo mlango wa 25, kausome wote na sehemu ya mwisho. Yesu anaongea habari ya wale watu ambao anasema walikuwa na njaa, halafu huyo mtu akaenda kuwalisha. Hatujui kama walikuwa yatima, hatujui kama walikuwa ombaomba, hatujui walikuwa watu gani, lakini anasema nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa kifungoni mkanitembelea, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Ndio kitu tunachofundisha leo. Tunataka kuongea tu kwa kukazia habari ya ni kitu gani utakachokiacha kama kumbukumbu, kama urithi utakapoondoka hapa duniani. Legacy. Tumeongea habari ya legacy. Kwa Kiingereza inaitwa legacy. Legacy ni kile kitu mtu anakiacha baada ya kuondoka hapa duniani. Dr. Martin Luther aliacha kitu, ndio maana sisi tunaitwa Walutheri mpaka leo. Walioingia katika nchi yetu kama wamisionari, wakina Dr. Livingstone na wengine, tunawaita wameacha legacy kule walikoenda na kuanza makanisa ya Kianglikana, makanisa ya Kilutheri, makanisa ya Methodist na makanisa mengine. Walikuja watu wakaacha alama miaka mingi iliyopita. Kuna watu wameacha alama kwenye nchi yetu, kama Rais Nyerere aliacha alama kwenye nchi yetu. Nilipata nafasi ya kufika nyumbani kwa Nyerere sio mara moja, lakini nilipofika pale, ukiona hata njia ya kwenda kwake wakati huo ni njia ya vumbi kabisa. Vumbi, unaenda nyumbani kwa rais aliyepata uhuru, hakuona thamani ya kuendeleza pale kwake na magorofa na mambo mengine. Nilikwenda kwake wanajeshi walipomjengea nyumba ambayo hakuwahi kuishi. Mara ya mwisho alikuwa kwenye mkutano wetu tuliomuita Kilimanjaro, akaja mwezi wa 10. Alipomaliza kuondoka hapo na kwenda nyumbani, ndio wakati ameugua tu akapelekwa Uingereza na baadaye alifariki. Niliona nyumba yake kubwa kweli kweli, na wanajeshi wamejenga wakafikiri Nyerere ataishi huko, hakuishi. Lakini ameacha legacy katika nchi ya Tanzania. Mnanielewa? Ameacha kitu ambacho tuna kumbukumbu nacho, tunakikumbuka, kimetusaidia katika nchi yetu. Swali la kujiuliza kwa mifano hii ya huyu aliyeandika kitabu hiki cha Mathayo, ni watu wangapi wenye njaa wanaokuzunguka ambao hujawasaidia chochote, wanaokuzunguka tu? Na mara nyingi mimi napenda kutoaga mifano yangu. Mama ambaye nilikuwa naye Leo katika ibada kwenye kwaya kuu, sijui kama amepata nafasi ya kuja, lakini nimuona tu kanisani nikampenda. Yaani mama wa miaka zaidi ya 80 anaimba kwaya kuu, ni mzee kidogo. Kwa hiyo alikuja kuimba kwenye idara ya wanaume, alafu baadaye unajua akiimba tu anaondoka. Nikajua sintamuona tena. Nikaenda kumshika leo mama, yani nilimpenda bure tu. Nikamwambia mama, naomba kabla ya kwenda nyumbani upite kwenye gari langu na zawadi ya kukupa pale. Na nimempa zawadi, baba amefurahi sana, yani sana. Lakini mama ananiambia, unajua mimi hilo jina lako nimelisikia siku nyingi. Wewe si Douglas Mmari? Wewe si umemwoa msichana anaitwa Upendo? Na mama yake Upendo si anaitwa fulani? Akasema, unajua yule mama ana miaka mingapi sasa? Nikamwambia ana miaka 80 na nafikiri 81, mama mkwe wangu. Halafu akasema, unajua huyo mama mkwe mimi namfahamu, tuliimba naye kwaya. Huyo mama mkwe wako aliwahi kulala nyumbani kwangu. Hebu fikiri umempenda mtu kanisani, kumbe na yeye anakuja. Na mimi sikujua kama ananijua mpaka na mama mkwe alishawahi kulala nyumbani kwake. Kwa hiyo nimekaa hapo nikapiga simu kwa mama mkwe, wamepiga story hapo ya kutosha. Mama mkwe alicheka sana, akaniambia, sasa wewe unagawia wakina mama wazee zawadi huko kanisani, na mimi nikamwambia na wewe nitakutumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema, nimempa zawadi kidogo tu, sio kubwa ya kushangaza, lakini imebadili moyo wake. Kumbe ananifahamu, kumbe anafahamu watu wangu. Unaonaje nilimpa hiyo zawadi, akaona ni mtoto wangu amenipa, na ana moyo ule ule. Mama mkwe alisema, huyo kijana ninamfahamu tangu akiwa kijana, ana moyo wa kutoa hivyo hivyo. Nilikuwa nasafiri, mama mkwe wangu alifanya kazi uwanja wa Kia, na mara nyingi mimi nikiwa kijana nilisafiri mara nyingi sana kwa ndege kwenda sehemu mbalimbali duniani. Anza kusafiri kwa ndege nikiwa na miaka 19, nikizunguka duniani kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo mama mkwe alikuwa Kia, nilimpenda tu. Nikienda Mwanza namletea boksi la samaki, nikienda si wapi namletea. Yaani baadaye kumbe sikujua, nikaja kuoa mtoto wake. Yaani hapo bwana, sikujua kama kuna mtoto huko nyumbani kwake. Sasa hata mtoto wake sikumchumbia Tanzania, nilimchumbia Nairobi. Hiyo mtoto wake. Kwa hiyo ningemchumbia Tanzania ungesema nimemchumbia, lakini nilimchumbia Nairobi kwenye mikutano yetu huko, kwenye mikutano ya Nairobi. Lakini ninachotaka kusema, anasema kitu kingine nini? Nilikuwa kifungoni hukunitembelea. Wangapi ambao tunachukua hatua ya kuwasaidia watu walioko kifungoni, hata kuwakumbuka tu kwa maombi? Mara ngapi? Mara ngapi tumewapa watu nguo? Nilikuwa uchi ukanivisha. Haya mambo madogo madogo tu. Mara ngapi umechukua nguo yako ukampa mtu? Mara ngapi umempa mtu sweta lako wakati wa baridi hapa? Mara nyingi ngapi umempa mtu viatu ambaye hana viatu? Nguo tu za kawaida. Mara ngapi? Kanisani tumeshindwa, tumeshindwa. Hapa usharikani nimesikia kwamba kuna nguo ambazo mara nyingine wanagawia watu, wana benki. Nisema kanisa liwe na benki ya vyakula, benki ya nguo na mambo kama hayo, kuwasaidia watu ambao ni wahitaji. Lakini mara nyingine tunaweza kupata hata nguo nyingi kutoka kwa marafiki wa nje au watu wanaochanga hapa, lakini zikakaa store tu, hakuna mtu anayesambaza hizo nguo, bado wenye shida wakawepo. Kwa hiyo kuna jambo kama hilo. Wangapi tunakaribisha wageni? Tunaogopa wageni siku hizi, lazima mgeni apite kwa sijui katibu kata, sijui nani, apigwe mhuri, sijui aonyeshe vitambulisho. Lakini Biblia haitufundishi mambo ya ndani namna hiyo. Mgeni anatakiwa akaribishwe. Kwa hiyo wapendwa, haya ni mambo machache ambayo nilitaka kuyasema siku hii ya leo, lakini nataka uone nitaachaje legacy yangu katika jamii. Nitaje mambo machache yatakayotusaidia. Jambo la kwanza ni kujua Mungu ametupa familia, na wengi tumetoka katika familia au watu ambao tunaishi nao, watu ambao wanatutegemea, wengine ni watoto zetu wanaotutegemea. Legacy unayoweza kuiacha kwa watoto wako ni kuwafundisha neno la Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7 unasema tuwafundishe watoto wetu kwa bidii. Tuweke bidii ya kufundisha watoto wetu. Kizazi hiki cha kwetu, hiki nilicho mimi, kilikuwa kinaitwa zamani kimeharibika. Wazazi wangu walikuwa wanasema hiki kizazi cha kina Douglas kimeharibika. Tulikuwa na mambo yetu yanaitwa kuharibika. Sasa watoto wetu nao wameharibika, na kizazi kinachokuja huku nyuma yetu kimeharibika zaidi.
Sisi kama wazazi, sisi kama dada na kaka, sisi kama walezi, tunatakiwa kufanya hii kazi kwa bidii, kuwafundisha watu neno la Mungu. Timotheo wa pili mlango wa 3, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17 unasema neno la Mungu, neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kuonya, linafaa kwa kuadibisha, linafaa kwa kuongoza. Kwa hiyo badala ya kutandika tu watoto viboko na kuwaita paka, mbwa, kuku na chochote kile, tutumie neno la Mungu. Tumwambie kuiba ni dhambi, unamkasirisha Mungu. Usimwambie ukiiba tena nitakukata masikio. Unajua na watoto wengi wanajua mama zao wanasema uongo na baba zao wanasema uongo. Kwa sababu wanaambia ukiiba sukari nitakukata masikio. Alafu anaiba, anajua akija nyumbani anakatwa masikio alafu mkati. Anasema lione liliniahidi kwamba nitakatwa masikio, hakuna kitu. Nakwambia ukiiba tena kitu fulani nitakukata wa mkono wa kushoto, punda wewe, ng'ombe mkubwa kabisa. Alafu anaiba, anakuja nyumbani, alafu unamtandika viboko viwili tu hapo, na yeye alikuwa anangoja ile ahadi yako ya kumkata mkono. Anasema lione, limama ni liongo, lilisema litanikata mkono, badala yake amenitandika viboko vitatu. Nachotaka kusema tuwafundishe neno. Usimwambie nitakukata mkono, nitakupiga, sijui nitakuchoma kwa pasi. Hapana, mwambie kuiba ni dhambi. Tumia neno la Mungu kumuongoza huyu mtoto na kumsaidia katika njia impendezayo Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Na mimi nataka nikwambie, ukiacha legacy ya namna hiyo. Kuna yule mama alikuwa mama yake Timotheo, alikuwa anaitwa nani? Mama yake Timotheo alikuwa anaitwa nani? Na mimi siwaambii leo. Alikuwa anaitwa nani wakina mama? Eunice, umeshika hilo jina? Eunice, hebu ngoja nikuulize. Na mama yake Eunice alikuwa anaitwa nani? Inawezekana mnataka kupatapata. Lakini nenda kafanyie kazi hilo. Msichukulie daftari ya mwenzako. Paulo anaandika anasema, Timotheo, una imani imara, una imani thabiti. Alimfanya Timotheo kuwa mchungaji. Anasema una imani imara. Lakini sasa hiyo imani yako ulifundishwa na mama yako. Alafu anasema mama yako alifundishwa na mama yake. Kwa hiyo nyanya yako alimfundisha mama yako na mama yako akakufundisha wewe. Hiyo imani iko ndani yako. Na sisi hebu tuwe hivyo kwamba mimi nina watoto waseme baba alikuwa anaomba na sisi, alikuwa anatufundisha neno, alikuwa anatupeleka Bible study, alitufundisha jinsi ya kufungua Biblia, alitufundisha jinsi ya kuimba. Hebu na wewe uache hiyo legacy. Mimi sikuwa najua kama mama yangu alikuwa hakwenda shuleni. Mama yangu aliolewa, alikuwa Muislamu, akaolewa na baba yangu ambaye ni mwalimu, na mama hakuwahi kwenda shuleni. Nilikuja kugundua baadaye. Lakini mama alikuwa anatufundisha neno la Mungu, aliyekuwa Muislamu. Mama alinifundisha kuimba nyimbo karibu nyingi za tenzi za rohoni bila kujua hata kuna tenzi za rohoni. Tunakaa jikoni anasema tuimbe wimbo huu, tuimbe wimbo huu. Na nimeimba na mama muda wote. Legacy. Legacy. Nyanya yangu alikufa na miaka 100 kama na 31 hivi. Legacy, muombaji, anasoma neno, anaombea watoto na wajukuu kwa majina. Ukienda kwa bibi kama huna nafasi usiende, mtaomba wote, mtaimba wote. Ndio ilikuwa tabia yake mpaka baadaye. Alipokuja kuwa mzee kabisa, unaingia chumbani kwake, anaambia malaika, alikuwa anakutana na malaika bibi yangu, anaambia malaika, naomba muondoke sasa, Douglas amekuja, wacha tuongee alafu mtakuja baadaye. Namuuliza bibi, unaongea na nani sasa? Wa malaika, tulikuwa nao hapo, tulikuwa tunaongea. Siku moja akamwambia bibi, unajua bibi, utaingia mbinguni kwa miguu. Sasa kama unaunganisha mbingu na dunia, hapa duniani mara wa malaika unaambia watoke warudi, watoke. Ndivyo bibi yangu alivyokuwa, mtu wa Mungu, mtu mcha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba hiyo iwe legacy yako. Uwe na Biblia, uwe na vitabu vya nyimbo, wasaidie wale ulionao ili wamjue Bwana kupitia wewe. Legacy ya pili kwa familia yako ni kuwabariki. Ya kwanza nimesema chakarika kuwalea katika neno la Mungu. Ya pili ni kuwabariki. Wabariki watoto wako, usiwalaani. Mwambie mwanangu utakuwa hodari, mwanangu utafanikiwa, mwanangu Mungu akubariki, njoo nikuwekee mkono, mwekee mkono kwa jina la Yesu, mbariki. Anapoenda kulala mbariki, anapoenda shuleni mbariki. Hakikisha unambariki huyo mtoto wako.
Ndivyo alivyofanya yule nyanya yake Timotheo, alifanya kazi hiyo. Lois alikuwa bibi. Sasa nawapa majibu hapa. Lois alikuwa bibi, akambariki mtoto wake anayeitwa Eunice, akambariki Eunice, akambariki na yeye akambariki Timotheo. Nyumba yote imejaa baraka tu, bibi kabariki na wewe. Sasa kuna watoto ambao wamekuwa vichaa, wamekuwa ovyo, wamekuwa takataka kwa sababu ya laana ya mama yao, laana ya baba yao, laana ya ndugu wanaoishi nyumbani. Mama anathubutu kumwambia mtoto wake, na nakwambia hutakuwa chochote, unajifanya mjanja, utarudi hapa na malapa yaliyotoboka. Ni mtoto. Ulipata uchungu kweli wewe mama, au ulitubuliwa tu kidogo kama kachunisi kalikotubuka tutufu? Mwenzako anapata uchungu, anataka watoto wafanikiwe, wewe unawalaani tu. Watoto wako wote wameshakuwa laana mtaani. Baba umewalaani, umewaita majina, ng'ombe, paka, mbwa, kuku. Sasa mtoto amekuwa hivyo mtaani, kama kuku, kama mbwa, kama kitu chochote. Haya majina yote umeyapata wapi mama? Mbona ubatizo haikuwa hivyo? Kwa hiyo hebu tuwabariki watoto wetu kwa jina la Yesu. Lakini si watoto tu, tubariki wale walioko nyumbani kwetu. Yesu anasema katika alipokuwa anahubiri, kama nilivyosema, yale mahubiri ya mlimani, anasema mlisikia tangu zamani, jino kwa jino, jicho kwa jicho na mambo kama hayo. Si mlisikia? Mpende jirani yako lakini mchukie adui yako. Si mlisikia? Sasa nawaambia waombeeni wanaowaudhi. Maana yake sio muombee apigwe, afe, aishi. Muombee baraka, muombee promotion. Wamama, muombee mume wako mambo mazuri. Kuna wamama mabingwa wa maombi na wanaomba alafu shetani anajibu, anafikiri ni Mungu. Oi, mume wangu anaringa na huo mshahara wake, apigwe, afukuzwe. Anafukuzwa. Anarudi hapo nyumbani hata mchicha hampati. Hakuna mahali pa kuchuma mchicha. Mnakaa na njaa, unatamani tena kufunga na kuomba mume arudi kazini. Na mara nyingine tunasema yule mchawi aliyekuloga ameshakufa, hayuko tena. Na yule mganga aliyekuwa anajua kuagua naye ameshakufa. Pambana na hali yako mwenyewe. Kwa hiyo mume wako amerudi nyumbani amekuwa ovyo, zezeta, ni wewe uliomba. Apigwe, afukuzwe kazi. Mara nyingine akina mama hivyo hivyo tunaombea mambo mabaya sisi wanaume. Jifunze kubariki. Live, acha legacy ya kuwabariki watu wa nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Unaweza hiyo. Kwa wale ambao mmeshalaani ndugu zenu, tafadhali ondoka kwenye hiyo jambo. Sasa kwenye kanisa tutaachaje legacy kwenye kanisa? Hiyo wala sina haja ya kusema, kila mtu anajua. Kuna mambo ya michango, kuna mambo ya kujitoa kwa ajili ya kazi za Mungu. Katika kanisa lililofanya kule Marekani, miji yote ndio kwenda kufanya kazi, karibu kila kiti kimeandikwa jina, kila kiti kimeandikwa jina, mambo yote yameandikwa majina, majina tu. Nikauliza wale watu, mbona kuna majina? Wakasema ni watu waliotumika kanisani. Amenunua kiti, anaweka jina lake pale nyuma, kiti hiki kimetolewa na mtu fulani. Anatoa kitu kingine, kiti hiki kimewekwa na mtu fulani. Hiyo ni legacy. Imekaa. Kanisa moja lililofanya la mwisho lilikuwa limefunguliwa mwaka 1836, zamani hizo. Na kuna vitu vingi ambavyo kuna legacy kanisani. Na mimi nataka nikwambie, weka legacy. Nimejifunza huko Marekani. Kanisani kwetu tunajenga kanisa na tumeweka legacy. Nyanya yetu huyu nakwambia amekufa kwa miaka hiyo, tulikumbuka birthday yake, tukachanga shilingi milioni 5, sio nyingi sana, ili tuweke mlango mmoja kwenye kanisa kwa legacy ya bibi. Na wakiweka hapo tutaandika pale, huu mlango umetolewa na bibi fulani, legacy. Na bado tutaweka vitu vingine. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitakumbukwa kanisani. Kama utanunua kiti, kama utanunua vyombo, kama utanunua vitu vya kula kule kanisani, kama utanunua vyombo vya sakramenti, kama utafanya chochote, weka legacy yako kanisani. Bwana asifiwe. Na hiyo nakwambia kama changamoto. Kule Dar es Salaam nilipenda sana kanisa la Eliona Kimaro, Dr. Eliona Kimaro. Nimeenda pale mara nyingi, binti yangu ni mshirika wa pale, kwa hiyo tumekwenda kwenye mambo mbalimbali ya kikanisa. Pale kuna legacy nyingine, mchungaji nisikilize kwa makini. Wale watu wenye birthday, kama una birthday mwezi wa 8, mwezi wa 9, kama una birthday mwezi wa 8, mwezi wa 7 mnaandaliwa wale watu kwamba lazima mlete legacy kanisani. Kwa hiyo mnaandaliwa mwezi wa 7 wanatoa legacy yao, halafu mwezi wa 8 mnajiandaa. Unajua legacy wanazotoa pale? Nafikiri mnaofuatilia kwenye mitandao utashangaa.
Wale wenye birthday ya mwezi wa 8 wanakuja wanasema kwenye lile jengo letu sisi tutajenga ghorofa moja. Ndio kitu wanachosemaga pale Kijitonyama. Wanasema kwenye ile shule ya nani ya kindergarten ambayo tunayo pale, sisi tumeamua kununua minibus ya kusafirisha watoto kwenda huko na huko. Ndio birthday hiyo, wanaweka legacy. Kwa hiyo ukiona ghorofa unajua legacy ya mwezi wa pili. Hii gari imekuja legacy ya mwezi wa tatu. Sio kupaka rangi tu, wanafanya vitu vikubwa kanisani. Legacy. Mnanielewa kitu tunachosema? Na sisi tunaweza kufanya legacy kwa mambo mbalimbali. Kwenye makanisa kule mlimani, kwetu kule Machame na mahali pengine, wanaweka legacy kwa watu wa ubarikio. Ubarikio wa mwaka fulani, wanakutana wanaweka legacy kanisani. Sijui hawa wanaleta weka legacy. Na kule nilikotoka kijijini nao wanaweka legacy. Kila mwaka lazima tuweke alama kwenye kanisa. Kwa hiyo nawafundisha jinsi ya kuweka legacy. Sio 10,000 kwenye kapu la sadaka, hapana. Weka kitu kinachodumu, weka kitu kinachoonekana, nunua kitu ambacho kitatumika kwenye kanisa, watu watakukumbuka katika hilo. Kwa hiyo kwenye kanisa tuna nafasi ya kufanya mambo mengi, lakini sisi kwa sisi wapendwa, tuna nafasi ya kufarijiana. Nini? Waibrania mlango wa 10 anasema tusiache kukutana. Waibrania 10:24 na 25 anataka sisi tutiane moyo, tutiane joto. Unajua unapokuja kanisani umechoka, umekata tamaa, halafu unakutana na mtu kanisani anakwambia, baba, hebu njoo, hebu njoo, njoo. Naona kama umechoka vile, naona kama huna furaha, naona kama huna amani. Hebu njoo, njoo tuombe pamoja. Wewe ni baba, alafu umekutana na baba mwingine yoyote, tumekutana na mchungaji Metili. Anakwambia mbona naona kama hauna furaha. Alafu mchungaji Metili anafanya hivi, njoo tu mchungaji, njoo hapa nikuonyeshe tu. Metili anakuja anakuhug, huna furaha, anakuhug, anafanya tu hivi mgongoni. No, have peace, have peace, have peace. No, it's okay. Hapana, usilie. Yeah, no. Alafu unaona yule mwanaume anaanza kulia. Anakuwa, no, nimekwambia tu uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Anachukua dakika 2 amekuhug namna hii. Alafu baadaye anakuuliza ni nini? Ndio unamwambia mke wangu ni pepo kabisa. Lakini ameona huzuni yako, ameona hasara yako, alafu anakwambia samahani, subiri. Nani, naomba ulete maji ya kunywa. Anakupa maji ya kunywa. Hebu umekula kitu leo? Nasema hapana. Sorry. Naomba tuingie kwenye gari yangu tukapate chai mahali. Hilo kanisa utahama tena? Utahama? Huhami. Lakini fikiri umekuja hapo umehuzunika, umechoka, halafu unakuja kanisani unakuta watu wanaongea habari ya jengo. Kuna watu hapa hawatoi, wamekaa tu na huna hata pesa ya kula, huna pesa ya kunywa chai, hawatoi, wagumu. Mimi nakwambia tutaweka majina yao pale nje. Umekaa tu unamwangalia mchungaji, mchungaji, laiti ungalijua nina shida, nimelala nje, nimelazwa nje, nimepigwa, nimedharauliwa, sijala chochote, sina hata nauli ya kuja hapa, nimeomba lift ya bodaboda, alafu tena unanisema eti utanibandika huko nje. Bandika sasa hivi, bandika, unanisumbua sumbua, umechoka. Unafikiri Jumapili ijayo utakuja kanisani? Nani aje? Hilo kanisa linanisema tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, lengo la kuja kanisani ni kufarijiana, kutiana moyo, kusaidiana, kumwambia mama usikate tamaa, mama usichoke. Mama mmoja ambaye alihama kanisa, baadaye tulimrudisha, alifiwa na mume wake, ana watoto 4. Alafu baada ya kumaliza msiba kule makaburini, akarudi nyumbani akakuta mashemeji zake wamekuja kumnyang'anya kila kitu. Na walimnyang'anya kila kitu, akafunga na mlango. Alafu yule mama akaondoka na watoto wake 4. Hakujua mahali pa kwenda. Nimefiwa, nimetoka kuzika sasa hivi, alafu nimefungiwa nje. Akalala na watoto wake kwenye mitaro siku 3. Alafu akaenda kanisani kutoka kwenye mitaro yake. Alifuaje nguo, alifanyaje sijui. Kufika kanisani akakuta kulikuwa na mchango. Alafu watu wanagombezwa wasiotoa. Waone wako hapa, wamebatizwa. Yule mama alilia machozi kanisani. Akasema sirudi tena kanisani. Nimefiwa, halafu mchungaji hajaja hata kunitembelea.
Parishweka hajaja kunitembelea. Siku tatu nimelala kwenye mitaro, sina chakula, sina chochote. Nimekuja kanisani basi nije kupata hata faraja, halafu nakuta ninagombezwa, siji tena kanisani. Kwa hiyo kanisani, wapendwa, tunaweza kuweka legacy ya kuwasaidia watu, ya kuomba na watu, ya kwenda nyumbani kwa watu kuona shida zao na dhiki zao. Na nataka nikwambie hao watu wataendelea kuja kanisani. Sitaki kutoa mifano mingi. Acha legacy kanisani. Lakini legacy ya mwisho unayoweza kuiacha kanisani ni kutumia zile karama tulizosema. Zitumie kanisani. Mimi Mungu aliponipa karama nimezitumia kanisani. Usifikiri ni rahisi hivi. Nilizitumia kanisani nikafukuzwa, nikatengwa na kanisa, nikaonekana ovyo, nikaonekana huyu ni mzushi, huyu ameanza dini mpya. Haikuwa rahisi hivyo unavyofikiria. Lakini baada ya muda wale wale waliokuwa wananipinga wameokoka, wametengeneza maisha yao. Nikajikuta nahubiri na maaskofu Tanzania nzima, nimesafiri nchi mbalimbali, nimesoma nchi mbalimbali, nimefanya huduma za kimataifa na mataifa mahali mbalimbali. Lakini zile humble beginnings, ile kudharauliwa, kutengwa, kufukuzwa, sikuona kama ni kitu cha maana. Niling'ang'ana na kitu Mungu alichonipa. Na leo nimekuwa baraka sana kwenye kanisa kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo na wewe unapotumia vipawa vyako, karama zako, mara nyingine kanisani hawatazipokea, hawatazielewa, hawatakuona. Usikate tamaa, usiache, endelea kuchochea karama zako. Tulisema Biblia imesema tumia na chochea karama zako. Kwa hiyo endelea kutumia na kuchochea karama zako katika jina la Yesu. Lakini la mwisho kanisani ni lile ambalo tumesema ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya uaminifu. Kama nilivyosema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunatakiwa watu wakituona wamuone Bwana Yesu. Mimi najua kuna watu wananifuatilia wengi sana. Wengi wananifuatilia ili waone nimefanya dhambi, ili waone nimeanguka. Na wale wengi waliokuwa wananifuatilia wameshachoka. So unaona mbona huyu jamaa anaendelea na Yesu tu, hatetereki, afanye nini? Unalala hotelini, kuna watu wanakuchukulia huko hotelini, kama kuna msichana ameingia huko, wanaona umekaa huko hakuna aliyeingia. Nimesoma huko Marekani mwenyewe kwenye chuo mwaka mmoja bila mke, watu wanakufuatilia waone kama nini na nini, hakuna. Wanatafuta tafuta huko mtaani waone kama kuna mtoto aliyefanana na mimi, hakuna aliyefanana na mimi. Wanaangalia, wanaona hakuna, wanaangalia, yani wanafuata fuata hivyo na nini, halafu hawaoni. Kila wakifuata nuru yangu inaangaza, wanaona matendo yangu mema, wanamtukuza Bwana Yesu. Amen. Nilikuwa nacheka na watoto wangu, huwa wanacheka sasa watoto wangu ni wakubwa. Kwa hiyo nawaambia, jamani watoto, mmeishi na mimi miaka yote hii, hamjawahi kusikia nimeanguka kwenye dhambi. Si mnasikia watu wanaanguka kwenye dhambi? Siku moja nikawachekesha, nikamwambia, unajua hata kama nikianguka kwenye dhambi moja, natakiwa mnipe zawadi. At least jamani, kamoja tu. Yaani mnipe zawadi. Akasema, baba, usianguke kwenye dhambi kabisa. Mimi nahubiri miaka 40, hamjawahi kusikia nimeanguka kwenye dhambi, nimeanguka na hao wasichana warembo huko na wazuri, sijazaa huko nje, sijafanya nini. 40 years. Kwani mimi ni mgonjwa? Mgonjwa. Mimi ni mzima kabisa. Na sitaki uje kuhakikisha, ninajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni mzima kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ishi maisha ya uaminifu. Ishi maisha ya nuru. Ishi maisha ya wazi. Cheka na watu, kaa na watu, kula na watu, wasaidie, lakini usifanye mambo ya giza katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho ninalotaka kusema ni ishi, acha legacy kwenye jamii. Acha legacy kwenye jamii. Mara nyingine tunatiwa majaribu kwamba jamii na mambo mengi na shida nyingi, na zote zinatuhusu sisi. Mimi kwenye group yangu hii nina mambo ya jamii. Nina groups huku sijui kama ngapi, na ni groups za hasara yangu mwenyewe. Kwa hiyo nina groups za watu ambazo zinahitaji michango. Huyu kafiwa na baba yake, huyu kafiwa na mama yake, tunaomba mchango, nimeshawekwa kwenye orodha. Kuna send off nawekwa kwenye orodha, kuna harusi nawekwa kwenye orodha, sijui kuna nini nawekwa kwenye orodha. Nikiwa hapa nimechangia harusi tatu. Yaani hapa hapa harusi tatu. Na mmoja niliyemchangia hata hanijui, nilikuwa nachekesha tu, namjua baba yake. Nikamuuliza huyo kijana, nimekutumia fedha umeziona? Unanifahamu mimi? Akasema of course I don't know you. Lakini nimechanga kwa sababu ya heshima ya baba yake. Kwa hiyo husika na mambo ya jamii. Mnanielewa jamani? Usikae tu mwenyewe, usiweke tu gate lako hapo unasema kuna mbwa mkali. Ishi na watu, kula na watu, Kaa na watu, kaa kwenye mawe, kaa kwenye matofali huko nyumbani kwa watu, watembelee watu wakati wa dhiki na wakati wa msiba, toa michango yako, wape watu vitu. Nataka nikwambie watu watakumbuka, watakumbuka. Na watu hawakumbuki mambo makubwa tu, wanakumbuka mambo madogo. Nitawachekesha mfano mmoja kabla sijamalizia. Niliwahi kwenda kwenye harusi moja, alafu nilikuwa sina fedha, literally sina fedha wakati huo, sikuwa na fedha, lakini nataka kwenda kwa sababu watu nawafahamu. Wakati nakwenda nikawaza nipeleke zawadi gani? Sina fedha kununua zawadi. Nikasema nitachukua zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni box la viberiti. Box la viberiti wakati huo linauzwa sijui shilingi 200. Box la viberiti. Halafu hilo box la viberiti nikasema sintalifunga. Nikilifunga kama zawadi litakuwa nitaliacha wazi. Zawadi ya pili niliyochukua ni maua fulani ambayo huwa yanatoka yana rangi kama ya velvet hivi, rangi ya velvet, hayakauki, yako tu, na yalikuwa yameoteshwa kwenye bustani moja ya wazi. Nikaenda kwenye hiyo bustani nikayakata hayo maua, sio ya kwangu, nikakata hapo maua machache, alafu nikayafunga tu kwa karatasi, nikaenda nayo kama zawadi ya harusi. Kwa hiyo watu wametoa mazawadi mengi ya harusi makubwa makubwa, alafu mimi nikasimama nikasema, jamani, nimeleta zawadi mbili tu. Zawadi ya kwanza ni kiberiti, kina viberiti 10 na njiti nyingi kabisa. Na lengo la kuleta kiberiti ni kuwaambia hawa watu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kila wanapowasha njiti moja ikawaka, wajikumbushe kwamba wao ni nuru ya ulimwengu. Ninayo zawadi ya pili, maua. Unajua kwanza watu waliangalia ile viberiti wakaona, mzee, hapo tunaleta zawadi, unaleta kiberiti. Alafu nikaleta maua ambayo yako yanaota kwenye bustani za watu. Nikasema haya maua ya velvet hayakauki, hayabadili rangi. Kwa hiyo nataka niwaambie tu, ndoa yenu namuomba Mungu iendelee kuwa na upendo ule ule, furaha ile ile, isibadilike rangi. Nikawapa ile zawadi, nikaondoka. Nilijiona kama nimedhalilika sana, lakini nilijitahidi kuonyesha ni zawadi ya maana. Viberiti vya shilingi 20 sijui 30 na maua niliyochuma kwenye bustani ya mtu, lakini nikajichana. Miaka 13 baadaye, miaka 13 baadaye, ile familia walipata mtoto, na sasa huyo mtoto anabarikiwa. Wakaja kuniita kwenye ubarikio, wakasema tunakuomba uje kwenye ubarikio wa mtoto. Wewe ulikuja kwenye harusi, tunakuomba uje kwenye ubarikio. Kwa hiyo nikaenda kwenye ubarikio. Nilipofika kwenye ubarikio, wale watu wakasema, jamani, tulipewa zawadi nyingi sana za harusi, lakini kuna zawadi mbili ambazo tumezitunza kwa miaka 14 na tumeziheshimu kama zawadi za kipekee. Naomba tuzilete ili mzione. Wakaja na box la viberiti niliyonunua miaka 14 iliyopita, na yale maua ya velvet niliyowapa miaka 14 iliyopita. Wakasema hivi vitu viwili vimetugusa na kutusaidia kuishi maisha ya Kikristo, ya kuwa nuru kwa zawadi ile. Unaona kitu tunachosema? Legacy. Mimi nipeleka nikiwa natetemeka, sina fedha, sina chochote. Kumbe hao watu wameendelea kuheshimu, na lile box lilikuwa vile vile, lilishapitwa na wakati, lakini lilikuwa la thamani sana kwao. Wewe unafanya nini kwenye jamii? Ni kitu gani unakitoa kwa wanyonge, kwa wenye dhiki, kwa wenye shida, kwa matajiri, kwa wenye uwezo, ili iwe legacy? Hata ukiondoka wakukumbuke kwamba yule mama, yule baba, kuna kitu alifanya kwenye nyumba yetu, na tuko hivi kwa sababu ya yule mama. Bwana asifiwe. Mfano wa mwisho, au naona ni useme tu, kuonyesha kwamba unaweza kuweka alama kwa mtu bila hata kuwa na fedha na mali. Huu ni mfano wa kweli. Watoto waliokuwa wanasoma shule ya msingi pamoja, alafu mtoto mmoja wakawa wanamkataa, yani hawamtaki, wale wanafunzi wengine hawamtaki. Kwa hiyo kafika mahali wakaanza kumnyang'anya begi lake. Kwanza walianza kumsukuma sukuma na hivi, lakini mwanafunzi mwingine hakupenda hicho kitu. Kawa anamtetea, anamlinda yule mtoto. Baadaye yule mtoto akanyang'anywa begi lake likatupwa huko chini. Yule mtoto mwanafunzi mmoja akawa anayokota lile begi la yule mtoto ambaye amesukumwa na begi limetupwa huko chini. Mwishoni yule mtoto akaamua kwenda kujinyonga. Mtoto wa shule ya msingi, amechoka.
Nyumbani kwake hakuna furaha, hakuna amani. Baba na mama wanagombana tu, shuleni wanamsukuma. Kakaamua kwenda kujinyonga. Siku alipokuwa anaamua kwenda kujinyonga, akasukumwa tena na yule mtoto ambaye anamtetea kila wakati, akamfuata, akatabasamu, akamwambia no, it's okay, it's okay, it's okay. Mtoto analia na kwenda kujinyonga. Alafu kwa maneno yale it's okay, akaamua kwamba hatajiua. Aliona kama amepata faraja. Siku nyingine akasukumwa tena, begi likaanguka huko chini. Alafu akaanza kulia, akakumbuka tena kujinyonga. Na yule mtoto akamwambia, kwa nini usije na mimi nyumbani? Come, just come, just come. Twende nyumbani kwa wazazi wangu. Alipofika pale wazazi wakampokea, wakafurahi, unajua mgeni amekuja. Akashangaa kumbe kuna baba na mama wanaocheka. Mimi nataka kujiua kwa sababu wale wa kwangu ni shida kabisa. Kwa kifupi, yule mtoto akasema hatajinyonga tena. Akaendelea na masomo yake. Miaka ikapita, akaenda sekondari, akaenda chuoni, mwishoni akaenda kusomea kozi ya udaktari. Halafu akapata udaktari. Huko akiwa chuoni akawa mwanafunzi bora. Halafu siku ya graduation watu wamejaa karibu 2000 kwenye graduation. Halafu ameitwa kwa kupewa ile heshima kwamba umekuwa mwanafunzi bora, umekuwa mtu mzuri, umefaulu vizuri, njoo tukupe hizi heshima zako. Akiwa pale akaanza kulia. Akashindwa kupokea ile heshima. Akasema hii heshima hainistahili mimi. Akaeleza sasa ushuhuda wake huko, jinsi alivyotaka kujiua. Akasema kuna mtoto mmoja akawa na smile. He was just smiling at me. Nikilia ana smile. Mwishoni akaniambia twende nyumbani kwake. Nikaenda kuona wazazi wake, walikuwa watu wazuri, wana smile. Nikaamua kwamba sintajiua tena. Nimeendelea na masomo mpaka sasa nimekuwa daktari. Na heshima hii. Akasema kama ningemuona tena yule mwanafunzi ambaye nimeachana naye miaka sijui 30 iliyopita, ningejua mahali alipo, hizi heshima zote ningempa yeye. Kwa sababu kama sio yeye ningekuwa nimekufa. Na kumbe yule mwanafunzi alikuwa kule kule kwenye ukumbi. Akasikia ule ushuhuda, akakumbuka ni yeye. Akakumbuka huyu ni yule mtoto tuliokuwa naye primary. Akatoka kwenda kumsalimia yule baba, wakakumbatiana, wakalia. Legacy. Legacy. Unaacha nini kwenye jamii? Tusimame tuombe. Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya